Cha Yeremia 30 ule mstari wa 16. Nataka nipate simu ya kurekodi ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia 30 ule mstari wa 16, neno linasema hivi: basi watu wote wakulao wataliwa, sema amen.
Amen.
Na adui zako wote watakwenda kufungwa, sema amina.
Amina.
Na kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa,
Amen.
na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Amina.
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno linasema watu wote wakulao wataliwa, na watu wote waliokuteka nyara wanatekwa wao, na waliokufanya mawindo leo Mungu amewawinda wao, na wale wote ambao walikuwa wamekuzinga leo Mungu amewatokea, sema amina.
Amina. Amina. Amen.
Maana anasema amekurejeshea afya. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, kuna watu waliingia katika maisha yako, kuna watu walikuwa wametangulia mbele yako, kuna watu walikuwa wanakunenea mabaya, kuna watu walikuwa wamekutegea mitego, kuna watu walikuchimbia mashimo.
Amina.
Leo Bwana anasema amewatokea langoni katika jina la Yesu, sema amen. Wote waliokuwa wanakula maisha yako leo wanaliwa wenyewe, sema amina. Walioteka familia yako leo wametekwa, walioteka afya yako wametekwa, walioteka biashara yako wametekwa katika jina la Yesu. Maana Mungu anasema amekurejeshea afya, sema amina kubwa. Kama afya yako ilipotea leo inarejea, sema amina. Afya kwenye maisha yako leo inarejea, sema amina. Afya kwenye kazi yako inarejea, afya kwa watoto wako inarejea, afya kwenye familia inarejea, afya kwenye ndoa yako inarejea. Piga makofi mengi na vigelegele. Haleluya!
Amen.
Mungu akasema neno lake litokalo kinywani mwake halirudi bure.
Amina.
Ni lazima liyatimize mapenzi yale aliyolituma, nalo litafanikiwa katika mambo yote. Kwa hiyo sasa limefanikiwa kwako, limefanikiwa kwenye ibada hii, limefanikiwa kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Inua mkono wako mmoja, sema Bwana Yesu, asante kwa neno hili la Yeremia 30:16, kwa kuwa Mungu umesema wazi ya kwamba wale wote waliokuwa wanakula maisha yangu wanaliwa wao wenyewe, walioniteka nyara wametekwa wao wenyewe, walioniwinda umewafanya kuwa mawindo, kwa kuwa Mungu, wale wote walionifunga wamefungwa wao, kwa kuwa umenirejeshea afya yangu. Asante Baba yetu, Mungu wetu, kwa neema hii uliyoiachilia mahali hapa na ibada ya leo uliyoifunua kutoka ndani ya moyo wako, nafsi yako na roho yako. Ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako ulionipenda ukanipa neema ya kufika mahali hapa, kwa kuwa Mungu ulinijua tangu mwanzo hata kabla ya kuzaliwa. Asante kwa ulinzi wako ambao Mungu umenilinda, umenitetea, umenivusha, umeniponya kila mahali. Tunakushukuru hata kwa ajili ya shuhuda zote ambazo umezifanya wewe mwenyewe, hata leo unaenda kufanya zaidi ya hizo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasimama mbele zako, ninaomba unisamehe kwa moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu, mahali popote Niliposhindwa kutambua ya kwamba wewe Mungu uko hapa, unisamehe kwa ule moyo wa hofu, mashaka, uoga, wasiwasi kule.